Simama katika pengo. Haleluya. Simama katika pengo. Ukisimama katika pengo, Mungu atatetea ile nyumba. Haleluya.
Amen.
Maana Abrahamu wakati Mungu alipitia pale, yeye aliulizwa maswali mengi sana. Na yeye akauliza maswali mengi. Je, munaenda huko? Maana yake alijua kabisa ndugu yake ako huko. Haleluya.
Amen.
Na watoto wa ndugu yake. Sasa yeye anasimama katika pengo. Naona huko mnaenda kupiga, mnaenda kutesa. Je, kukipatikana watu 50 mtaangamiza hiyo nchi? Biblia inasema nini? Aling'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana mpaka hai. Wacha tu niseme la mwisho. Haleluya.
Amen.
Na aliposema la mwisho bado kulikuwa na shida. Halo. Kulikuwa na nini? Na shida. Anasumbuana na Mungu, lakini kumbe hawa watu pia na hawako katika ukweli. Wako na mambo yao. Bado wanakubali miungu. Sasa kuna shida kwa sababu sasa hata kama tukiomba Mungu, watu hawataki ukweli. Sasa wewe ni ung'ang'ane, maana umejitoa katika miungu za kwao, na lazima ung'ang'ane Mungu, ujuane na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati hii ukoo inapoangamizwa, usio jina lako liko hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eh? Kama bado mnu mwezi wa 4 bado nyama bado zinanukanuka. Sasa si mwezi wa 4 huu. Get it together mwezi wa 4 bado. Haleluya.
Amen.
Ama ameirukisha mwezi wa 5 maana ndio watoto ndio wamefunga. Haleluya. Mimi saa nyingine nachekaga sana. Unaona Mungu. Ninaolea. Siku ile ulishtuka sana. Bwana Yesu. Najua kuna mambo mengine mpaka nicheke. Mimi Roho Bwana akaniongoza nimpigie mama simu. Na kumbe saa hiyo ndo ameshikilia ni ilikuwa ni ubavu. Bado hajakula. Ameletewa mapochopocho, mapochopocho. Sasa saa hiyo ndio ameshika ile ubavu nini ya mbuzi. Na sasa amefikisha hapa hivi. Simu imetoka headquarter. Wale watu walishangaa sana. Alafu unajua Mungu analinda watu wake. Bwana asifiwe sana. Kulinyesha mvua kubwa sana eh. Na hiyo mkutano ikatawanyika. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukielewa, ukishakuja kwa hii huduma, ninakuona tu nina Google pale mmeenda pale hata kama adui anataka kukudanganya. Bwana asifiwe sana. Unaona simu inapiga. Nani anakupigia? Bado sema hai, wacha nishike maana ama wacha tu nikate, anajua kabisa hapa niko, hawa watu wanataka kunidanganya. Bwana asifiwe sana. Wewe uko maili nyingi sana, kilomita nyingi. Wamekudanganya, wamekupikia mapochopocho. Sasa ile unaenda kushika nyama, kumbe nyama ni za pande ile. Mungu ananifunulia, pigia mama simu. Aka alikuwa ananiambia, nilistuka sana. Yaani nimeshika nyama saa hiyo hiyo ndio sana napika. Na nyama imekarangwa na viazi na mapochopocho. Hebu tuende moja kwa moja kwa Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa kwanza. Mlango wa kwanza. Wafalme wa kwanza, ni wa kwanza ama ni wa pili? Wafalme wa pili, mlango wa kwanza. Tasoma. Fidel hayuko? Mbona nataka kwa huko chini bwana? Kwa sababu inaenda online.
Sawa. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, "Endeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu." Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, "Ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, "Mbona mmerudi?" Wakaambiwa, "Mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, endeni rudini kwa mfalme yule aliyowatuma, mkamwambie Bwana amesema hivi, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli?
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wale watu wanapendaga kupigiwa mburuga. Haleluya. Wacha nimuite mtu. Kikao baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli, wakaasi Wakirwa, watu waliookoka, walokoli, wakaasi Mungu. Haleluya. Na walipoasi Mungu, Biblia inasema nini? Wakaona ni kama Mungu na wanaweza wakaabudu miungu yao kama Mungu. Haleluya. Na ndipo unakuta saa hii watu wako na shida kubwa kwa sababu hawajui Mungu wa kweli. Mtu akienda akitenda dhambi, Mungu wa kweli huwa anaondoka. Halo. Maroho zile zao za kikwao za kuangalia utumbo wa mbuzi ndio wakafata. Na walipokuwa wanatoka kwenda kuangalia mambo ya miungu zao, wakakutana na mtumishi wa Mungu Elisha Mtishbi. Halo. Na walipokutana wakaulizwa, mnaenda wapi? Wakasema wanaenda kuangalia kama huyo mzee wao atapona ama atakufa. Lakini Biblia inasema kwamba walikuwa wanaenda kuangalia kwa miungu inaitwa Mungu gani?
Beelzebubu.
Baal-Zebubu, mungu wa Ekron. Halo? Anaenda kuangalia utumbo wa miungu za kwao kwamba atapona ama hatapona. Haleluya. Kama siku moja nilikuwa nawaeleza hapo, watu wameenda na mambo yao, wameenda na mambo yao, wameenda wakaua mbuzi zao, wakauliza miungu zao na miungu zao, mpaka mizimu ikatoka ikazungumza. Hey, unajua Bwana Yesu sana. Unajua tulikutana tu. Unajua mzee fulani amekasirika sana. Nikamwenjoy tu, manake najua hizo ni mizimu. Kwanza mimi sikuagi na hata kuna siku nilionyeshwa sura za kina babu zangu wale walikufa. Wengi walionyeshwa. Mimi tuliwachana na hao watu kitambo. Mzee fulani amekasirika, anataka mbuzi kubwa. Tulienda tukaua kidogo, akasema hiyo mbuzi ni kidogo, anataka kubwa. Amekasirika kwa sababu mmekaa siku nyingi bila kumpatia mbuzi. Nilimwelezaje? Nenda mkaue, mimi siko hapo. Kwa sababu huyo mzee amekasirika, hata mkimpatia mbuzi ataenda na mtu. Haleluya. So alikuwa anataka. Hapa wanaambiwa na mtumishi wa Mungu, wanaambiwa rudini mkamueleze na mkamuulize kama hakuna Mungu katika nchi ya Israeli. Haleluya. Kama hakuna Mungu katika nchi ya Taita. Watu wanaenda kuabudu miungu zao, wanaenda kuabudu mmanga wao.
Wanaenda kuwauliza miungu za Kitaita, je, tutapona? Biblia inasema kwamba alikuwa katika dirisha akaanguka. Ako chini. Anataka kutabiriwa kama atapona. Na anataka kutabiriwa na miungu za Kitaita. Ni kwando nyile na vya hoa. Ile mizimu itatoka tu. Kama ni mwasari wako atatoka. Mwasari ane kunywa ng'ombe. Kuhoa, kuhoa. Somo nataka ng'ombe ya babuye na mwichinje na mulete ngozi, ngozi msiuze. Haleluya. Ndio nilikuwa nazungumza na kijana nikamwambia, unajua Mtaita alikuwa mbali. Akikupatia ng'ombe yake, ukienda ukichinja lazima ngozi ufanye nini? Rudisha. Na ukikataa kurudisha utanyi. Ha? Sasa ile ilikuwa ni maagano. Lazima urudishe ile ngozi ya wenyewe. Mwingine aliteseka hapa hapa tukiwa hapa hapa. Hai mwabo nabe kunda kindo nasikira nekunda kunywa supu. Ye? Mwana mandu chukua. Lakini kumanye bwana hatangera dakirilo. Haleluya. Hata kama tumeokoka unrudishie ngozi ya Bwana Yesu sana. Na mimi nilikuwa najuaga yule jamani ngangari ngangari. Kaenda kachinja mbuzi pika supu yake akakunja kunja hiyo ngozi akaweka kwa nyumba juu. Ah. Vandu wabwanya na kikala na wobeni. Bwana Yesu sana. Hivi ile nini ilipoanza kuoza ile boma yote mgo. Hey. Bela bwana kwa bamanya mwana mwanyunu mkongo. Ya mwana mwanduwa. Fulani ya munune yumneke kanda nyosu. Ah. Jeuri. Bwana Yesu sana. Jeuri akisha. Aba chebunja mkino mrongo kwa. Hainde unji me mwana achebunja. Hainde ndechebunja. Munu hebu maneno boikiri munu bunjile mrongo kwa. Bwana Yesu wakatumana. Mzee anasema, siko hapo juu. Kwenda kunyoroshwa nyoroshwa hivi. Ah? Bwana Yesu sana. Wale jamaa akauliza, nilikuwa nazungumzaga naye lakini jamaa ameshaenda. Akasema, bwana ni kidogo nulio na mrongo. Hii watu wa zamani mwambia ile ilikuwa ni yenyewe, hapana rahisi. Ulirudisha mrongo. Hainiliwa. Tayo haiuzwi. Lakini mzee alisemaje? Bwana Yesu sana. Sasa Biblia inasema ni kuna watu ambao bado wanaabudu ile miungu. Na hawa ni Waisraeli, ama inasemaje? Waokovu hawa wakienda wakitatizika bado wanakumbuka miungu ya babu zao. Halo? Wakienda wakikosa mvua bado wanakumbuka wale wazee waliokuwa wanajiita wanyesha mvua. Wanarudi tena wapi? Wanauliza, je, nikiwa mgonjwa hapa nitapona? Hebu endelea hapo chini. Sikia kindumbwendumbwe.
Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
Ndio.
Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatwambia, nendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo Hutashuka katika kitanda ulichokipanda.
Hapo Bwana Yesu sana. Mtumishi wa Mungu ana prophesy, anasema kwa sababu umerudia hiyo miungu. Haleluya. Kwa sababu umeangalia utumbo wa miungu za kwenu, hutapona. Halo. Sasa watu wengi badala wawakimbilie Mungu wanakimbilia miungu yao. Naye mtumishi wa Mungu akashtua kabisa hawa watu kwa sababu ya Babezibeli yao, Ekroni yao, walikuwa wanataka sadaka na wamejipeleka wenyewe. Ndio anaulizwa na mtumishi, anasema nyinyi hapa area hii hakuna mtumishi wa Mungu, hakuna Mungu wa kweli. Rudini mkamwambie hata po. Bwana sana. Unajua watu wanajipeleka wenyewe. Haleluya. Wanajifanya nini? Ukijipeleka kwa Mungu utapata baraka. Ukijipeleka kwa miungu, kama ile miungu ilikuwa nataka sadaka, utaenda. Maana watu wanaona kama mchezo. Halo. Saul mfalme alijipeleka mwenyewe. Haleluya. Saul mfalme alijipeleka mwenyewe. Mimi huwa nasoma hapo na ninapata kitu. Shida ilipozidi akaenda kwa Mungu, na alikuwa amewachana na Mungu, akasema wacha mimi niende kwa huyo mganga na huyo mpiga mburuga anipigie. Na Biblia inasema nini? Alipoenda akaulizwa, unataka nikupandishie nani? Mtumishi wake akaambia, nikumudu Musiriani. Nikwambia Samuel. Maana nataka nabii. Shetani akavaa sura ya nabii Samuel. Haleluya. Hapo Biblia inasema nini? Inasema wakati alijitokeza yule mama mpiga mburuga akapiga nduru. Kaulizwa, kwani umeona nini? Nimeona Samuel. Yule aliulizaje? Je, umewachwa na Mungu? Haleluya. Watu wanajitesa wenyewe kwa sababu wanaenda kwa miungu za kwao. Na miungu za kwao walifanya maagano kwamba mwezi fulani wanataka mtu, mwezi fulani wanataka mtu, mwezi fulani kama Disemba. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisa, madhabahu za kwetu waliweka maagano, mwezi wa 4 walikuwa wanaenda kama ni kijana, mwezi wa 8 ni mwanamume, tena anawacha watoto wadogo na mke. Na huyo mwanamke huyo amewachwa, akifika Disemba tarehe 10 naye nikija kuchunguza walikuwa na hiyo mpango, wele fulani ameenda, nani amemroga? Wakienda kuuliza ile mizimu inazungumza, mokonadeni wageni ng'ombe fataua ng'ombe na irudi uongezwe hiyo ng'ombe etaruma, ongezeni na mbuzi. Wanaua mbuzi. Hivyo tayari ile mizimu imeshajua wametuhonga, lakini tutasema bado mko na deni ya Disemba. Acha nikurudishe kidogo uelewe. Nakurudisha pale pale kwa huyo Saul. Alipouliza, Biblia inasema hivi, wewe kwa ni Mulungu. Je, uliwachwa na Mungu? Haleluya. Maana mapepo wanajua na shetani anajua kama uko kwa Mungu ama we huko kwa Mungu. Haleluya. Maana kuna mstari. Hapa ni kwa Mungu, hapa ni kwa yule Bwana. Kifika pale na kuuliza kosigana na Mulungu ama kosigwa ni Mulungu. Walienda kuuliza nini? Walikuwa wanaenda kuuliza kama wanaenda kwa vita.
Haleluya. Na alipouliza aliambiwaje? Aliambiwa masaa kama haya kesho takuwa na wewe na watoto wako. Haleluya. Hiyo ni kitu cha uchungu na ni kitu ngumu na ni kitu mzito. Wewe unaenda kuuliza na yule pepo shetani mizimu babu yako wa zamani anatokea anasema, wewe bwana naona kosi kwa Mulungu kosikana na Mulungu tadavya kunda kilambo, kesho kama saa kama hizi tutakuwa pamoja na wewe pamoja na watoto wako wawili. Ndio unakuta mambo yanatendeka katika maboma, lakini ukifuata sana hawakuomba Mungu wa kweli. Alienda kuangalia Mungu akitaita Mulungu aveni mwana. Mpaka mwelewe mambo ya madhabahu vizuri, mwelewe. Haleluya. Wanauliza kila ni Mungu Mulungu aveni mwanyuka vile Mulungu aveni mwanyuka kwaki kwani kwaka na shida moko na deni. Haleluya. Moko na deni. Siku moja tulikuwa hapa, jamaa kafukuzwa, kashikwa kauli, akajitokeza kimizimu mpaka kwa ndugu yake. Gaf, nataka umenizika, lakini nataka ufanye nini? Unijengee kaburi na huna pesa, hebu uuze hii shamba. Akauza, kaweka pesa mfukoni. Tarehe dejiandika diwe. Bwana sasa tunajiandika sisi wenyewe, tupige matofali tujenge huyu bwana, tubaki na nini? Na dola. Haya jamaa wakajenga kaburi ya kamali. Siku mbili tatu jamaa katokea, kapitia kwa kaburi, akaikwaruza kwaruza hivi. Jamaa kwa ndoto wakimwambia che kaburi wacha bwana. Katoka kwa kaburi akakuja, kampiga pap. Kwa ndoto, kwa nini umenijengea kaburi ya matofali ya udongo? Sikutaka hii, nilikuwa nataka matofali ya Taveta. Na unajua yeye amestuka. Ha? Homa, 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 homa. Jamaa ameenda. Ameenda mdomo ile hapa. Hata ipigwa hapa ifungwa na namna hii, ifungwa na sengenge hakuna.
Tena hivyo vitu vikatafutwa vya kumfunga hayo macho vikakosekana.
Sasa
Huyo niliona.
Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze nini? Wachana na hizi choro choro za kwenda kutabiriwaga ati ni kitu gani imenitesa. Ah? Tafuta Mungu wa kweli. Hapa waliporudi wanaulizwa, kwa nini mumerudi? Hai, tumekutana na mtumishi wa Mungu yule Elijah Tishibi, na anatuambia kwamba hapa area hii hakuna Mungu katika Israeli. Na kuuliza leo hapa mnaenda mkiabudu, mnaenda kwa hizo mimanga zenu na hizo maseso zenu na hizo mwanja zenu. Hapa Taita hakuna mtumishi wa Mungu. Eh? Halo. Watu wanaenda kuangalia miungu zao. Kwa nini mbuzi hazitoi maziwa? Kwa nini ng'ombe hazitoi maziwa? Kwa nini wasichana wangu hawaolewi? Wanaenda kuangalia kwa mizimu zao. Bwana sasa. Tuambie nini? Ndio mchinje ng'ondi, muwege na mafumba, mere matukumfunga de kusoge kelwakisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinoya wizambe nakela shang'ondo zikungwanja tukazambie tumumu. Bwana asifiwe sana. Siku 7 usioge, umejipaka nini ya kondoo. Atukioga sasa ndio uje ndio upate. Wewe sasa umeenda kabisa. Kama mama mmoja, msichana mmoja alifanyika hivi. Tulikuwa tu hapa. Kaomba kidogo na huyo dada kwa simu. Mama yake. Bwana akaniambia hiyo familia iko na problem ya maensol. Kamwambia dada, hebu kata simu kupigie. Kuna mambo mengine sitazungumza kwa simu. Kuna ABCD. Hata tawacha nimpigie saa hii saa hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alienda, si alienda huko kuuliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe aliondolewa katika anga ya kuolewa. Yeye amechukua nyanya yake amtembelee. Mimi nimekumisi nyanya yangu mwenye kuzaa baba, kuja tukaekae na wewe. Wakienda wanaenda, wacha nikuonyeshe katauni kidogo. Sasa ile wanatembea hivi na nyanya yake, nyanya yake ndio anapigwa mabega. Nimekumisi mambo. Bwana asifiwe sana. Eh? Nini? Nyanya amemaliza mambo yake na anangojea anakula tu bonus yake polepo. Sasa yeye katika ulimwengu wa roho, yeye ndio ako katika ulimwengu wa roho wa kweli.
Ulimwengu wa leo.
Ndio ana mambo. Yule msichana anashangaa. Tulipowasiliana na simu akaniambia miaka 10 hajawahi hata mwingine amtukane tu wewe ama hakuna. Na siku hiyo anatembea na nyanyake, nyanyake ndio wa kwanza kupigiwa psi na kupigwa hata mgongo. Mambo nini? Bwana asifiwe sana. Na kilicholeta hicho nini? Alienda kwa kuuliza kwa nini nisiolewi? Kumbe ndio anavurutwa kabisa na kuwekwa huko ndani. Utaonekana. Ona vile kama umewekwa mafumba ya kondoo, uoge nayo kabisa na umalize wiki moja usioge tena kwa masharti. Bwana asifiwe sana. Kwani unafikiri hiyo nini za kondoo unajipaka mwenyewe? Sema nini bwana? Unastuka. Kuna mambo inatendeka na watu wanajipeleka wenyewe. Tunarudi pale pale kwa Saulo. Saulo alijipeleka mwenyewe na shetani akakuja na sura ya nabii. Wow. Wewe umewachwa na Mungu. Eh? Bwana sana. Babu yako shetani atachukua sura ya babu yako ama ya nyanya yako. Wewe siku hizi uendake kanisani eh? Hana nani ametokea? Hai, nimeona nyanya yako anauliza hapa uendake, kwani ulikuwa unaendaka kanisani zamani? Lakini nimewachocha kwa sababu huko watu wanasengenyana sijui nini. Ndio nimeona nje niangalie. Oh. Basi tutaonana. Nenda ukauye mbuzi. Na mbuzi upeleke kwa kaburi. Na usizikarange. Sasa unatoka kwa nabii. Bwana asifiwe sana. Si umetoka kwa nabii. Haleluya.
Amen.
Mwingine alipita hapa, kumbe haendi nyumbani, amekuja kunichunguza ndio aende huko chini chini. Alienda akapewa nini? Alifekewa. Lakini watu wanateseka. Najua ile majani ya kizambura. Eh? Ile ngumu.
Katwa katwa hivi akapewa tu fungu saba. Aanze kuzikula huko chini mpaka nyumbani. Bwana sio sana. Eh? Alipokula hizo 1 2 3 4 5 6 7, alipokuwa anaenda kumaliza hiyo ya saba hapo kafungu ka saba, kijana yake akatoka akakatwa katwa na mapanga. Ani si unaenda kutafuta wewe mwenyewe. Bwana sio sana. Hata unapoona watu wanateseka sahihi, ni watu walioenda kutafuta miungu. Wanafikiri wanatafuta Mungu, lakini wanatafuta nini? Miungu. Na tu mara nyingi sana huwa naeleza watu hapa waelewe. Wewe unaenda unatabiriwa, unaambiwa ai, naona jeneza, naona jeneza. Wewe kwa nini zimekuwa nyingi namna jamani? Nafikiri hawa watu hawa ni watu wa Mungu. Wanaona ni jeneza tena zinafuatana hivi. Haleluya. Na unajua ukiona hiyo mazagazaga, ukirudi nyumbani kama wewe ulikuwa na mimba, mimba inafanya nini? Toka. Si umejipeleka mwenyewe. Halo. Na kurudisha kwa Biblia kidogo. Yule mama aliyekuwa anapata alikuwa na mimba. Mka Jacob ama mkani? Ah. Esau na Jacob si mtu na ndugu. Mama yake ni nani? Rebeka. Bwana asifiwe sana. Rebeka alipopata mimba hakwenda kwa miungu. Haleluya.
Amen.
Mimba ilianza kucheza kuliko kawaida. Alirudi tena kwa mtu wa Mungu. Kauliza, nataka uniambie kuna shida gani? Ana baba cheza zaidi mpaka mwana wa cheza hata sielewi. Kumbe ako na mapacha. Alienda kwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu alimwambiaje? Alimwambia, mama, si mtoto mmoja tena, si bana bangi babi. Abona ni babi lakini si bana bangi babi. Ni taifa ngapi? Halo.
Halo.
Ni taifa? Akapata mwelekeo. Sasa tunataka upate mwelekeo.
Amen.
Si mambo kidogo. Nyandazikana mlimu ya wenu mwana utafaulu. Eh? Halo?
Halo.
Utafanya nini? Na ndio watu wengi wameteseka ndani ya kanisa. Wako ndani ya kanisa lakini wako kwa miungu zao. Eh? Mwana panzi ya kudika luda na kunde nzigane nani wambie mdize, nani wambie mdia luda vele. Haleluya. Yeye anaangalia mtoto anatoka na nini na mate, na yeye hajui kwao wako na mmanga. Anaenda kuangalia ni nani anamtesa. Tangu kwenda achuri. Maana wakishajua wanaenda kuuliza. So ile miungu inajua unataka kanisani. Kama ile mzee mmoja alikuwa na kisehemu chake. Mama, kwa nini umevaa vibaya hivi? Ile kwa na majini gededa. We mama, rudi nyuma. Mwambie mama atoke nyuma, atoke aende nje, aende avae vizuri. Ile naro abadabe. Ndashika denyi kwende kubadilisha kindo kamisi kumbunje na igu. Sasa nataka kutoka sema hata mambo ya kanisani anatoka. Wewe mama, toka hii. Ada nabadilisha. Hiyo mambo yako yote wewe utaamini, tando badilishe kamisi uweke juu, la siku mambo yako itaenda mbele.
Wani zigana. Soko mosi ndiye manya mwapata marazi. Mahali kwenyewe kwa kutoa sadaka ni mahali pa kukemewa kemewa. Hey, wewe. Na hiyo mkono wewe. Yaani anataka kukubabaisha mpaka ukitoka hapo umechanganyikiwa. Wewe unataka wewe hivi. Bwana asifiwe sana. Ulijitafutia mwenyewe. Hakuna mtu alikupeleka. Haleluya.
Amen.
Hapa Elisha, hebu soma mbele hapo mbele. Elisha anazungumza. Anawaeleza vizuri.
Ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mkwende kuuliza kwa Baal-Zebubu, mungu wa Ekroni?
Ehe. Eh. Eh.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Eh.
Eliya akaondoka.
Haleluya.
Amen.
Elisha akafanya nini?
Akaondoka.
Akaondoka. Ukiendelea hapo chini nasema yule mtu hakupona. Sasa watu, kuna vifo vingine watu wanajipeleka wenyewe kwa kichinjio. Nataka utoke hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanajipeleka wenyewe kwa manabii za uongo, za uongo. Na ndiposa unaona vifo vingine si vya Mungu. Wewe ni mgonjwa, badala umkimbilie Mungu, unakimbilia mganga. Nani ameniroga? Na wewe unajua kabisa uliweka majini kwa nyumba. Si uliwacha Mungu? Haleluya. Si uliwacha Mungu? Uliwachiwa kama ni nguo ya babu yako ya zamani. Kama siku moja nilikuwa naambia nyinyi, kijana aliwachiwa nini koti na babu yake. Ukikuta unafikiri ni ile ya kuchunga nini? Tumbili. Lakini usiku ndio aeroplane ya kuruka. Sasa chopa fika jioni ndio wenyewe mzee kijana akivaa nazungumza, anaruka kwa miti, anaruka kwa mawe, kizungumza maneno basi wow. Chopa mpaka Dar es Salaam, aende ashuke afanye kazi zake na arudi tena. Shuka anakuja anashukia kwa jiwe, anatoa koti anaweka kwa miti, anarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kile kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe uachane na miungu. Haleluya.
Amen.
Uachane na nini?
Na miungu.
Na miungu. Sasa hapa tukisoma Biblia vizuri na tukupata utafsiri ni kwamba hawa watu walikuwa na Mungu, lakini hata kama walienda kwa Mungu walikuwa na miungu zao za kuzaliwa. Sasa aho nkuko ndo bantu babefia. Hapo ndio watu wanafanya nini? Wanakufia. Na ndiposa unakuta mara nyingi sana kama ni huduma ilikuwa imeanzwa ya Mungu, hawa watu walikuwa na miungu zao za zamani. Yule mtumishi akiondoka wanarudi kwa miungu zao. Sio mnanipata? Na tena wanarudi wanauliza, badala watafute mtumishi wa Mungu, wao wanaenda kwa miungu zao. Kwa hivyo akili ya mwanadamu kama haitatoka kwa miungu bado kuna shida. Hata tukiwa ndani ya kanisa. Maana utasikia mtu anaomba, anarudi anaomba na miungu. Eh?
Abeke baba.
Eh?
Abeke baba.
Ndio anafanya. Kwa dada moja nilimchekesha, akamwambia, "Hai, niliombewa na shangazi." Nikamwambia Mungu akanifunulia tu haraka. Nikamwambia mama, ile biashara yako haitakuwa. Eh? Mliombaje? Maana naona aliomba paka na jina la Mkanjala, kutoka kwa Mkanjala akaenda sio kwa Wahuda, karudi kwa Wahuda sio kwa nani. Hai nani haya aliomba namna hiyo. Sasa ni anti yangu alikuwa ananiambia, hiyo biashara ilienda. Bwana asifiwe sana. Sio unanipata? Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa muelewe. Unaona kama wewe babu yako mkubwa, kule tulikuwa tunazungumza hapa. Sasa ile babu yako anachongwa, Kama sura yake. Hata kama ni mtu alikuwa anashikilia fimbo anashikilia, anaenda napewa mahali ama anaenda najengewa nyumba na anawekwa. Na anawekwa na ile ukoo wake, wale walikuwa kama ni ile kamati. Basi hodi hodi hivyo wamekuja na pombe zao, wanamwaga wanamwaga wanamwaga, hodi dasha kwa bagosi. Sasa wanaomba kikwa kwa ile miungu, na ile miungu iko na saini zake. Kama ni mtu anaenda kuanguka hata wataona saini zao, wanajua. Siku moja sikia nalomba malombi lakini ndabona kwa bona badisha ujajamaa uko waichi ya mgosi fulani walila sana kifo cheko kavu. Hakuna saini zao, na wakitoka pale utasikia nini yule mkwange. Nasema hey, wao wanajua. Kama juzi nilikuwa na siku moja nilikuwa na ndugu yangu mwingine bado yeye ameokoka, lakini naonaga bado hapo pande yule. Alikuja pap go. Kasikia kono unata. Ni mtu amejifundisha hiyo. Nakumanya omke kukwa kundeki. Wanajua sana. We mama, nimekujua. Unataka nini? Kwacha na budae. Naona. Kuna sasa salilala. Asubuhi kijana ndugu yake anakuja anapanga. Pa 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 pa. Na yeye akajifanya chizi akaenda akachukua yake. Kwa kunde bana. Eh? Na kubonia kufuma ikwao. Bwana asifiwe sana. Na vile vile alikuwa anatetemeshwa mkono na mkono inateteme. Hivyo ni vita. Na kubonia kwao. Kocha na sauti ya mka. Bwana asifiwe sana. Sasa unafikiri mtu kama huyo hata akiwa ndani ya kanisa atapata msaada? Hawezi. Paka aombe, hata sijui kama akubali mafundisho ndio atoke pale. Hebu endelea na sanduku.
Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Yes. Mhm.
Akawaambia, Je, mtu yule aliyetokea ukaonana naye akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani?
Uh-huh.
Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake.
Uh-huh. Mhm.
Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi.
Mhm.
Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya.
Mhm. Mhm.
Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima.
Mhm.
Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka.
Mm. Mm. Mm.
Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Eh? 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 Eh?
Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uelewe watu wa Mungu walio na nguvu ya Mungu. Halo. Yule mtu aliyetumana watu wakakutana na yule mtumishi wa Mungu. Amerudi akatumana watu 50 wamfuate mtumishi wa Mungu. Na hapa Elisha ameenda kakaa katika mlima. Na wanakuja wanasema kabona kwa mtu wa Mungu. Na kulomba kuse, kama wewe ni mtu wa Mungu tunakuomba ushuke. Elisha akajibu nini? Haleluya. Kama mmenitambua mimi ni mtu wa Mungu, na moto utoke huko juu uwashukie nyinyi maadui. Hapo Biblia inasema nini? Inasema watu wakarambwa. Endelea. Wakatumana kingine tena.
Akatumana tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee.
Aha. Mm.
Akajibu Akawaambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi.
Ndio.
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake.
Haleluya. Waganga na wachawi na wanaopigana na uwezo wa Mungu watakuja waseme, wewe mama umeokoka, tunataka uache utoke hapo kuja hapo. Bwana anasema nini? Kama umenitambua mimi ni mtu wa Mungu, na moto ushuke kutoka juu. Hizo shida za kukwasha naro wewe ndio utazipata. Haleluya. Maana walikuwa nataka yeye ashuke wamshike ama wamwangamize kabisa. Lakini yule mtu wa Mungu alikuwa naeleza pale mbele, ukiwa mtu wa Mungu lazima Mungu anakulinda. Usijilinde wewe mwenyewe. Kuna security. Hebu endelea na hesabu.
Tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake.
Aha. Aha.
Yule akida wa 53 akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya.
Eh. Eh.
Akamsihi sana, akamwambia, Ee mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Eh. Ndio. Eh. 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 Eh.
Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 52 wa kwanza pamoja na 50 wao.
Eh.
Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako.
Eh.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake?
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Mm. Mm.
Basi akafa, sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unajua alipotumana alikuwa anajua akitumana watamtesa. Haleluya. Na akitumana walikuwa wanajua kabisa Elisha akikuja kwa yule mgonjwa atamwombea hapo. Sio, mnanipata? Lakini kwa sababu alikuwa amejiunganisha na ile miungu yao ya Ekron, Elisha akasema vile vile nilisema utapona. Unanipata? Sasa ndiposa unakuta nataka uelewe, kama uko kwa Mungu, kaa kwa Mungu kabisa, ujulikane na Mungu. Kama uko pande ile nako, Ufunuo inasema kama ni kujitakasa uendelee kujitaka, kama ni kufanya maovu endelee, maana kuna mtu atakushikilia. Bwana asifiwe sana. Mimi kile kitu natakaga watu waelewe, wacha kujichanganya, uone Mungu. Haleluya. Ukijichanganya huwezi kuona Mungu na hutamjua Mungu. Utajua hiyo miungu yenu ya kikwenu, utajua hizo majini za kikwenu, utajua sanamu zenu za kuvalishwa manguo za kikwenu, utajua nyumba zilizojengwa zile ndogo ndogo za kuvalishwa manguo za kila ukoo zilio hapo ndani. Unanipata sasa? Na hiyo ndio unaona watu wanateseka, na ndio unakuta watu wamekubaliana na hizo, na wamekubaliana na ile kanisa, wanakubaliana na hizo, wako kwa miungu zao. Shida ikitokea venje mufu na nguku sijui na nini, ikizidi wanarudi tena kwa Elisha. Na Elisha akawaambiaje? Vile imekuwa utoki, maana sulipeleka kuku kwa mizimu, sulipeleka mbuzi kwa mizimu. Kwani unafikiri mizimu itawachilia mbuzi na Mungu we na mtu? Wewe ulijipeleka mwenyewe, kasema kwa nne kamburi, lakini nakumo.
Haleluya. Yule Saulo alipoenda pale aliambiwa wewe na watoto wangapi? Na yeye pengine kwa roho yake akafurahia, akafikiri naenda kukutana na nabii. Maana aliona ile nywele ya Samuel. Kumbe shetani babu yake alikuja na nini? Tumekumisi sana, takuja na watoto wako wawili, saa kama hii tutakula meza moja. Sasa Yesu anaenda kuchokoza kumu. Haleluya. Si unaenda kuchokoza wao wenyewe. Eh? Sasa uelewe karne tulio nayo saa hii, shetani atakuja na sura ya babu yako, atakuja na sura ya anti wako, atakuja na sura ya sister wako ama brother wako aliyetangulia. Ndio unaona watu wanateseka. Mtu anafanya biashara anatokewa na anti yake, wanazungumza, anampatia shilingi 50. Niliota jana usiku nimepewa nini ya kufanya biashara. Na anti ako hai. Hai hata alijinyonga. Kuna biashara hapo. Hiyo biashara imeenda. Bwana asifiwe sana. Imefanya nini? Na umewekewa stop, yani stop. Hakuna hiyo kibanda yako, hakuna siku itapita 200. Utaanza 20, 50. Bwana asifiwe sana. Hiyo imeenda na hakuna siku itaenda mbele. Sasa ni wewe mwenyewe ukae na msimamo. Kama shetani alikuweka kwa kitanda, upone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama shetani alikuweka kwa kitanda, upone. Eh? Kama magonjwa iliyokushika ni magonjwa uliyoenda ukaangalia miungu zingine, kasema wewe utoke katika hayo maagano. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu walienda kwa miungu zao wakapata magonjwa ya huko. Sasa usipojua kwamba hii magonjwa ni ya huko ama hii magonjwa ni ya manabii za uongo, utoke huko, bado Elijah anakuambia hutatoka hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nakwambia utoke katika jina la Yesu. Na Bwana awabariki sana.
Amen.
Jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neema yako kuu. Baba wa rehema, unabii uliotolewa na Elijah ulisema kwamba ni unabii uliokuwa mzito, kwamba watu waliabudu miungu na hiyo miungu ikasema kwamba huyo mtu hatatoka. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale walio wagonjwa, kuna wale walio na shida, kuna wale wamepoteza kazi, kuna wale wanaoteswa hata na matajiri wao. Baba, nashika mateka kila anga na kila miungu na kila madhabahu. Baba, ninanena amani katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Baba, ninanena uponyaji kwa wale walio mahospitalini na wale walio manyumbani. Kuna wale ambao hawana amani katika maisha yao. Kuna wale ndoa zao ziko na mateso. Baba, nakualika katika nyumba zao katika jina la Yesu. Baba, tunakupatia heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.